Kuna uwezekano kwamba Diamond akawaongezea burudani nyingine mpya, kwa maana ya ngoma mpya, mashabiki zake kwenye kipindi hiki ambacho tunafahamu watu wengi wapo kwenye stress za janga hili kubwa kabisa ambalo limekuwa likisimamisha baadhi ya shughuli nyingi sana kidunia, au vipi? Sasa hii ni kutokana na tweet ambayo yeye mwenyewe ameweka kwenye akaunti yake ya Twitter, ambapo ameandika kwamba it's about that time, hashtag Lion said that, hashtag Simba kasema, kwa maana ya kwamba huu ndo ule muda, na hapa chini anamaliza kwa kusema kwamba Simba amesema. So nobody knows kwamba nini ambacho kinaenda kutolewa, inaweza kuwa ni wimbo ama kuna tukio lolote lile kubwa ambalo Diamond anatarajia kulifanya hivi karibuni. Sasa ukiachana na hilo, rapper kutoka South Africa Nasty C leo amefanya interview na Lil Ommy kupitia kwenye kituo cha Wasafi kwenye show ya The Switch, na interview hii ilikuwa ni kwa njia ya simu, na ameulizwa vile vile kuhusiana na kama kuna kolabo yoyote ambayo ameifanya na msanii kutoka Tanzania ambayo pengine inaweza katoka hivi karibuni, na Nasty C amesema kwamba kuna wimbo ambao amesha kufanya na Diamond, though hajaweza kuweka wazi ni lini utaweza kutoka, lakini so far ameweza kuaddress hiyo kitu kwamba kuna wimbo ambao tayari amekwisha kufanya, na akagusia vile vile kwamba kuna project nyingine ambayo itawashirikisha yeye na Rayvanny. Na unachotokea kufahamu kwamba Nasty C ni miongoni mwa marapa wenye umri mdogo sana kutoka South Africa, na hivi karibuni amepata dili kubwa sana la kuwa signed chini ya Def Jam Music. Hii ni lebo kubwa sana ambayo ina wasanii kama Justin Bieber pamoja na Kanye West, au vipi? So ametangaza kwamba kuna uwezekano wa hiyo kolabo ambayo hajasema kwamba itatoka lini, lakini so far ameweza kuweka wazi kwamba wameshafanya wimbo na Diamond.
Yes, inaweza ikawa ni ngoma moja kali sana. So naamini mashabiki wa Diamond wanahamu sana kusikiza hiyo ngoma. Ni jambo la wakati tu, tusubirie ikiwa tayari. Lakini pia kwa post ambayo Mondi ameiandika, inawezekana pia ikawa ni ngoma, kwa sababu unajua kipindi hiki ni kipindi ambacho wasanii inabidi watoe kazi nyingi sana. Umeona, kwa sababu sasa hivi hakuna shows nini, wasanii wengi shows zimesimama. Kwa hiyo ni muda ambao wasanii inabidi watoe kazi nyingi ili mashabiki kuweza kusikiliza kwa kipindi hiki ambacho pengine tunaona hakuna matamasha, mambo mengi yamesimama. Kwa hiyo nafikiri inawezekana ikawa ni ngoma ambayo pengine ujumbe wa Mondi unaashiria kuna ngoma ambayo inakuja. Kikubwa tu tusubirie tu kuweza kuona. Yes.
Sawa, lakini kingine ambacho nakiona hapo, nafahamu wimbo wake wa mwisho ni Jeje na hauna muda mrefu sana, so ni kama anaendeleza utamaduni wake wa kutokuwacheleweshia sana mashabiki zake kazi, na amekuwa ni mtu ambaye anapenda kuleta kazi back to back, au vipi? Unategemea nini kwenye kazi hii mpya ya Diamond, kama ni kweli ni wimbo ama tukio lingine lolote? Share kwenye sehemu ya comments. Na je, unaizungumziaje collab ambayo Nasty C ameshaweka wazi kwamba imeshafanyika kati yake yeye na Diamond? And by the way, big shout out kwa Nasty C kwa sababu tunaamini kuwa signed chini ya lebo kubwa kama hii, pengine kuna mengi sana makubwa ambayo yatazaliwa Kiafrika zaidi na kwenye mziki wake. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.